Kuingia, lakini mambo yanayohusiana na dini yake, hata michango ya msikitini au katika mambo ya Allah hawezi kutoa, au kuiangalia familia yake. Kuna watu hivi sasa ndoa zao zimeharibika kuto kuiangalia familia yake kwa sababu ya mpira. Kuna mtu anauza mke wake kwa ajili ya mpira, anasema na isiposhinda timu yangu ninampa mke wangu na ninamtoa. Wapo watu wa namna hiyo.
Ta'ala wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-umma wa jahada fi Allahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa hariq. Fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Amma ba'du, ikhwani fillahi, usikum wa iyaya bitaqwallahi jalla jalaluhu. Ala almar'i an ya'rifa anna al-mauta babun wa kullu an-nasi dakhiluhu. Ya laita shi'ri ba'da al-babi mad-daru, ad-daru daru na'imin in 'amilta bima yurdi al-ilaha wa in khalafta fan-naru. Huma mahallani ma lilmar'i ghayruhuma, fanzur li nafsika li ayyi ad-dari takhtaru. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rahma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni lazima kila mmoja atambue ya kwamba hakika ya mauti ni mlango na watu wote wataingia kupitia mlango huo. Laiti ungejua kuna makazi gani baada ya mlango huo. Baada ya mlango huo kuna makazi ya aina mbili. Baada ya mlango huo kuna makazi ya neema ya peponi kwa yule ambaye aliyetenda matendo mazuri yenye kumridhisha Allah Mola wake. Na baada ya mlango huo kuna makazi mabaya ya motoni kwa yule ambaye aliyekuwa tayari kwenda kinyume na Allah Mola wake. Hayo ndio makazi mawili tu kwa mtu, hana mtu makazi mengine sio kwa moja ya mawili hayo. Ichunguze nafsi yako, iangalie nafsi yako, ni makazi yapi itachagua. Ikhwata al-islami wal iman, inna mawdu'a khutbatina al-yawma inwanuha yaqul fawaid wa khasairu mutaba'ati ka'sil alami. Ndugu Waislamu, imma maudhu ya hutuba yetu ya leo insha ar-Rahman, kichwa chake cha habari kinatuambia faida na hasara vinavyoambatana na kombe la dunia. Leo ndugu zangu, tutaishi na kombe la dunia, kombe la ulimwengu. Katika ulimwengu hivi sasa, wengi kama si wachache katika vijana na wazee na hata mpaka wanawake, akili zote zipo kwenye kombe la dunia. Jiulize maswali, kombe la dunia, kwa nini liwe kombe la dunia, isiwe bakuli la dunia au kisahani cha dunia, iwe kombe la dunia? Ndugu yangu Muislamu, ili twende sambamba mimi na wewe, kwanza kabisa ujue hilo kombe la dunia ni nini. Ma hiya ka'sul alami, ijue lilipi hilo kombe la dunia. Ka'sul alami hiya munafasatun riyadiyatun tajma'u fiha muntakhabatu ad-dawli litanafusi ala laqab riyadiyyin muwaqqatin thumma yantahi kullu shay'in ayamin ma'dudatin. Kama hulijui kombe la dunia, naomba uweze kutega sikio uweze kulijua ni lipi. Wewe ambaye mwenzangu na mimi ambaye pengine hujui, kombe la dunia ni mashindano ya michezo yanayofanywa na yanayokusanya timu za mataifa mbalimbali kushindania taji maalum, kushindania kitu maalum ndani ya muda maalum, muda mchache. Kisha baada ya hapo kila kitu kinaisha baada ya muda mchache, na lenyewe linakuwa halidumu. Baada ya hapo kila kitu kinasahaulika.
Mpaka tena mwaka mwingine. Ndugu Waislamu, sitaki uninukuu vibaya na wala sitaki unielewe vibaya ya kwamba kombe la dunia au michezo ni haramu. La, usininukuu vibaya ndugu yangu, ila kama ni uharamu unaweza kuingia pale ambapo yatakapoachwa mambo ya wajibu, yatakapoachwa mambo ya msingi mbele ya Allah jalla jalalu, lakini yakizingatiwa hakuna kesi katika hilo. Akhi fillah, bal isal nafsaka, hebu jiulize nafsi yako ndugu yangu maswali, pamoja na michezo na mashindano yanayoendelea ulimwenguni, lakini mashindano mbalimbali, hasa mashindano haya ya kombe la dunia. Madha yastafidu alfaqiru min fawzin fariqun wa madha yastafidu almadyunu min raf'i alka'si wa madha yastafidu alatilu an amali min hadha min ahadafi allaibin. Jiulize maswali, maskini ni kitu gani ataweza kufanikiwa, ataweza kunufaika pale ambapo timu ikishinda? Lakini asiyekuwa na kazi, ambaye anatafuta kazi ya kuweza kumpatia yeye riziki, hana mbele wala nyuma, je, atanufaika nini kwa magoli wanayopata na wanayofunga wachezaji uwanjani? Lakini atapata faida gani yule ambaye ana madeni kemkem, anadaiwa kuanzia kichwani mpaka miguuni? Kunyanyuliwa kwa kombe kutamsaidia na kutamnufaisha kitu gani? Alwaqtu alladhi yunfaqu fi mushahadati, kumbe muda ambao anaotumia mtu huyu kutazama kombe, kumbe ni muda ambao uliokuwa nyeti kwake, muda ambao angeweza kukaa chini na kuweza kufanya majambo mbalimbali. Wa fi kathiri min alahyan yaqdi ba'dhu an-nasi sa'atayn au thalatha sa'ati fi al-mubarati al-wahidati thumma yaqduna sa'atin ukhra fi at-tahlili wal-munaqashati wa mutaba'ati al-akhbari. Unamkuta mtu ndani ya mechi moja anaweza kukaa ndani ya masaa mawili mpaka matatu, kisha baada ya mechi kuisha anaongeza masaa mengine katika maongezi ya kujadili mpira, katika maongezi ya kujadili mechi namna ambavyo ilivyoweza kwenda, na huku akiwa ni mwenye kuchambua na uchambuzi wa kuchambua timu yake, nani alikuwa mzembe baada ya kupigwa tobo mchezaji fulani uwanjani akazingua na watu na timu ikafungwa. Kisha baada ya mwezi mmoja, ndani ya muda huu ambao anayoyajadili haya, ndani ya mwezi au ndani ya muda wote ambao anashuhudia kombe la dunia, ni muda ambao unakuta ametumia zaidi ya masaa 100. Madha yumkin an yunjaza fi mi'ata saa au fi mi'ati saa? Huyu ni kipi kingeweza kumnufaisha mtu huyu ndani ya muda huu ambao alikuwa akiutumia katika jambo hilo? Wa fi mi'ati saa yumkinu lilmuslim an yahfidha au an yahfadha adadan kabiran min suwari alquran. Ndani ya muda huu na masaa haya ni masaa ambayo Muislamu angeweza kuhifadhi idadi ya sura nyingi ndani ya Qur'ani tukufu. Na kama ni biashara, ndani ya muda huu angeweza kujifunza biashara ndani yake, lakini ni muda ambao kama ni ufundi angeweza kujifundisha mambo na ufundi ambao pengine ungeweza kumbadilisha maisha yake. Lakini muda wa kutumika kuangalia michezo hiyo na kombe la dunia au kombe la ulimwengu ni muda ambao yumkinu an yaqdhiya waqtan ma'a auladihi wa yuslihu bihi akhlaquhum wa dinuhum. Ni muda ambao angeweza kutenga muda huu, na kama angeufanyia kazi pamoja na watoto wake, na angekaa chini pamoja na watoto wake akaweza kuwafundisha dini, lakini na kuweza kuwafundisha watoto wake adabu na akhlaqi. Na katika upande wa riziki, yumkinu an yazida fi dakhlihi wa yahsinu maishatahu, yani muda ambao angeweza kuingiza kipato chake na kuboresha vizuri kabisa maisha ya familia yake. Ikhwata alislami wal iman, alkhataru alhaqiqiyu, hatari halisi ya kombe au michezo. Ndugu Waislamu, kama nilivyozungumza awali, sina maana ya kuharamisha hii kitu, kombe la dunia au mpira, ila Ninataka tuweze kuchakata mimi na wewe ndugu yangu, ili tuweze kushabihikia vizuri kabisa mpira. Je, ni ipi hatari halisi ya kombe ya dunia? Aqulu ma tasma'un fastaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'du, ikhwani fillah, usikum marratan thaniya wa usi nafsiya bitaqwallahi jalla jalaluhu. Ndugu zangu, ninarudi tena kwa mara ya pili kukuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluhu. Ikhwani fillahi, laysa al-khataru fi al-qurati nafsiha walakin al-khataru fi tahwilha ila hammi akbara min dini wal usrati wal mustakbari. Ndugu Waislamu, uhatari sio mpira wenyewe kama mpira. Uhatari ni nini sasa? Uhatari ndugu zangu ni kufanya mpira kuwa ni muhimu kuliko dini, ni kufanya mpira ni muhimu kuliko swala, lakini ni kufanya mpira kuwa ni muhimu kuliko familia la mustakbali wa mtu. Ndugu Waislamu, kuna baadhi ya watu unamkuta anaacha kufanya mambo ya msingi ndani ya nyumba yake. Unamkuta mtu hata muda wa ibada unafika hana habari, anaangalia mpira kwanza mpaka ahakikishe amemaliza. Katika Qur'ani tukufu, katika surati Kauthar au Takathur, katika surati Takathur Allah subhanahu wa ta'ala aliposema alhaakumut takathur, baadhi ya mufassirina wanasema aya hii inalaani kila jambo ambalo linalomghafilisha mtu na akhera yake. Ukiangalia mpira, kuna watu mambo ambayo ya msingi yanayohusiana na akhera yake hana habari nayo. Unamkuta mtu anaweza kujimeki na kuweka pesa ili apate kiingilio cha kuingia, lakini mambo yanayohusiana na dini yake, hata michango ya msikitini au katika mambo ya Allah hawezi kutoa kwa ajili ya mpira au kuiangalia na familia yake. Kuna watu hivi sasa ndoa zao zimeharibika, watoto wao wameharibika kwa kuto kuangalia watoto na kuto kuiangalia familia yake kwa sababu ya mpira. Kuna mtu anauza mke wake kwa ajili ya mpira, anasema timu yangu ikishinda, timu yangu ikishinda, na isiposhinda timu yangu ninampa mke wangu na ninamtoa. Wapo watu wa namna hiyo. Sasa ndugu zangu, sikiliza, kuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo aliyoipokea al-Imamu Tirmidhi, anasema la tazulu qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusalu an umrihi fima afnahu. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hazitoweza kusogea na kusogea nyayo za mtu siku ya Kiyama atakapofufuliwa au baada ya kufufuliwa, mpaka aulizwe ameutumia vipi umri wake, mpaka aulizwe namna gani umri wake aliweza kuutumia duniani. Na Mtume hakusema ataulizwa mtu alikuwa akishabihikia timu gani, bali amesema ataulizwa umri wake ameutumia katika nini. Ikhwata almuslimun, khatimatu ayuha almuslimun, mwisho kabisa ninasema in shahadta almubaratu fala ba'sa. Kitendo au msingi, kimsingi jambo la kuangalia mechi na kutizama mechi ni jambo ambalo halina shaka, ni jambo ambalo sio tatizo. Sasa tatizo ni nini? Tatizo ni kuweza wewe kuishi katika mazingira ambayo si mazingira ambayo Allah Jalla Jalalu anayoyataka. Umeweza kuiuza dini yako na familia yako pengine na maisha yako pengine kwa ajili ya mpira. Iyaka an taj'alaha akbara min salatika, ole wako, ole wako ukaifanya timu au mechi ni bora kuliko swala yako. Wa iyaka an taj'alaha akbara min auladika, na ole wako ukaifanya mechi kuwa ni bora kuliko familia yako. Na shauri yako utakapopoteza familia yako, shauri yako utakapoipoteza familia yako kwa ajili ya mechi yako. Wakam min sa'atin qada'taha au qadaitaha ma'a alquran, ni saa ipi na ni saa ngapi ndugu yangu Muislamu, au ni masaa mangapi ndugu yangu Muislamu umeweza kuyatumia kwa ajili ya Qur'ani tukufu? Fakam au wakam min sa'atin wakam min sa'atin Wa kam min sa'atin adha'taha fi kuratin, na ni masaa mangapi ambayo umeweza kuyapoteza kwa ajili ya mpira, ndugu yangu? Na ni masaa mangapi ambayo umeyafanya na umeyatumia wewe katika maisha yako kwa ajili ya kukaa na watoto wako na ukawafundisha na ukatengeneza mustakbali wa familia yako? Majibu ya swali hilo unayo kichwani mwako, ndugu yangu Muislamu. Namwomba Allah jalla jalalu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'al jam'an hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suman. Aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim.